Mume wangu, kuna nini? Mbona amelala hapa chini? Ameondoka nani? Hivyo mwanaume, mbona unakuwa hivyo? Mbona unapenda kunitesa? Ina maana bado usikii? Mimi unataka nikufanyie nini ndio ulizike? Kaka! Kaka, nikupe nini ulizike? Mbona unapenda kunitesa? Nishakwambia lakini bado usikii. Kila siku naongea usikii.
Ndugu yetu mfalme huyu lazima kemea mambo, maana mambo ya ajabu ajabu yamekuwa mengi. Mimi nafikiri tu aendelee kukemea.
Yaani hapa sijui tutumie njia gani? Maana ni mshauri mwenyewe ndio hivyo, yaani hata kukutana naye ni shida.
Mshauri wake ndio
Tunakoelekea sidhani, maana yaani hata mfalme amwamini Mungu anaamini matambiko.
Kaka yenu, kaka yenu, kaka yenu, kaka yenu, kule, kule, ananiwa na mfalme.
Kaka! Kaka! Uko salama? Nini kaka? Eh? Pole. Ni mfalme.
Twende bwana, asije kamkuta na baba.
Pole. Mashtuka sana.
Ndugu yangu, umenishtua sana.
Mbona kama hauko sawa?
Ndugu yangu, alionikuta jana wewe acha tu.
Yapi?
Kuhusu Iwego.
Kulikoni tena?
Iwego bwana, yule mwanamke ni mbaya sana. Mbaya mno.
Mpaka mnanichanganya.
Lazima uelewe hivyo. Kwa sababu gani? Anatugonganisha watu wawili.
Wewe na nani?
Simjui vizuri. Ila alichonifanyia jana sijapenda kabisa yani.
Kwanza nikupe pole sana. Afu chingine, angalia hatua nyingine. Wewe ukabaki ukawa na huzuni hivi. Hebu angalia nanilia namna nyingine kitu tutafanya jinsi gani labda. Uweze ukatoka kwenye hichi kitu. Unajua kuwa unakuwa na mawazo muda mrefu, moyo unatanuka.
Uchuga, naomba unielewe kitu kimoja. Nampenda Iwego na wewe unatambua hilo.
Sawa, unampenda najua, lakini ona anavyokufanyia na kugonganisha na mwanaume mwingine.
Sasa mimi nitaanzeje? Mimi nitaanzeje? Eh? Nitaanzeje sasa Uchuga?
Hem, tusibishane, tusibishane bro.
Ndio.
Tusibishane. Tuangalie kitu jinsi gani tunafanya. Tumwite huyo Princess Iwego, mkae naye chini, ujue anampenda nani. Hivyo utaendelea kupigana na watu kila siku. Mwite, kaa naye. Mjue mnamalizaje. Ndio kilichobaki.
Nisikia anaitwa Mkula.
Mkula! Mkula!
Mwelu!
Tuna shida na wewe.
Jamani. Vipi zangu lakini?
Salama. Kaka yako anaendeleaje?
Karibu. Ah, mzima.
Poleni kwa yote yaliyowakuta.
Asante.
Pia kaka yako Gebo alitutuma tukamuombee msamaha kwa Iwego. Kweli tulikaa na Iwego, alikubali msamaha wake, ila naye pia aliomba sana msamaha kwa aliyomkuta kaka yako.
Pia amesema hivi hawezi akaendelea tena na mahusiano na kaka yako.
Kwa nini?
Ameogopa atamhatarishia maisha yake.